Uongozi wa klabu ya Mtibwa Sugar kutokea Manungu Turiani mkoani Morogoro umetoa tamko kuhusiana na sehemu ya taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusisha beki wao Abdi Banda kuzungumza maneno na kashfa ya kuichafua nembo ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutokana na mahojiano ambayo yanakadiriwa kuwa alifanya na chombo kimoja cha habari kutokea nchini Afrika ya Kusini kwa maana ya Kick Off, ambacho kilimnukuu Abdi Banda akizungumza shutuma nzito ikiwemo shutuma ya waamuzi kununuliwa, kuweka madawa katika vyumba vya kubadilishia nguo, lakini pia tuhuma nyingine ambazo zimeonekana kuweza kuichafua nembo ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutoka jiji la Dar es Salaam. Taarifa imeenda mbali sana kwa sababu kuna mitandao mbalimbali Afrika ambayo imeripoti taarifa hiyo na ikimnukuu Abdi Banda kama sehemu ya chanzo cha habari hiyo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwenye mahojiano maalum niko naye mwenyekiti wa klabu ya Mtibwa Sugar kutoka Manungu Turiani mkoani Morogoro, Nasor Abubakar, ili kuweza kupata ufafanuzi wa kutosha zaidi kuhusiana na tuhuma hizi ambazo zinazungumzwa, na taarifa inaeleza kwamba Abdi yuko chini ya jeshi la polisi. Sasa tuungane hapa na mwenyekiti ili kuweza kupata ufafanuzi kuhusiana na hii taarifa, na kwanza naanza kumuuliza kuhusiana na maandalizi yao kama Mtibwa katika kile ambacho wanakiandaa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji Football Club kwenye NBC Premier League.
Ya, ni kweli ndugu mtangazaji, tunaendelea vizuri. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri. Tumeanza raundi ya pili vizuri. Tumeshacheza mechi nne mpaka sasa hivi za raundi ya pili. Mechi ya kwanza tumecheza na Mbeya Kwanza kule Mbeya na tukaweza kushinda goli 2-1, tukapata point 3. Tukacheza mchezo wa pili na Tanzania Prisons kule kule Mbeya, tukadraw bila kufungana, tukagawana point and then tukarudi Manungu, Mtibwa, tukacheza na Geita Gold tukaweza kushinda goli 2-0 na tukaweza kupata point 3. Then juzi hapa tarehe 3 tumecheza na Kagera Sugar ambapo tumeweza kugawana pointi kwa goli 1-1. Kwa hiyo tangu raundi ya pili imeanza, ndugu mtangazaji, ni kwamba Mtibwa Sugar haijapoteza mechi hata moja. Tumeshinda michezo yetu miwili na tumedraw michezo miwili. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri wa raundi ya pili mpaka sasa hivi.
Safari bado ni ndefu mwenyekiti, na nini hasa ambacho mnawaambia wachezaji na wao wenyewe wanasemaje kuhusiana na ugumu ambao upo katika hasa eneo la kuwachagiza kupambana?
Mwalimu Mayanga yupo, ni mwalimu mzoefu na ni national team material coach. Tumeweza kuendelea na ameweza kuibadilisha timu. Nadhani unaweza kuona katika raundi ya pili tunafanya vizuri mpaka sasa hivi. Tunajiandaa na mchezo wetu unaofuata wa tano. Tutakuwa tunacheza na Dodoma Jiji tarehe 17 mwezi huu pale Dodoma. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunaenda kufanya vizuri na kupata pointi 3 ambazo zinatusogeza sisi katika nafasi nzuri zaidi.
Kwa hiyo wanamtibwa watambue kwamba timu yao ipo kwenye mapambano kwa ajili ya kuhakikisha inarejea kwenye eneo ambalo ni salama zaidi.
Kabisa kabisa, wasiwe na shaka, wazidi kutuombea dua, lakini pia waweze kutupa hamasa zaidi kwa kuja kuingia katika kuangalia na kuisupport timu yao pale tunapokuwa nyumbani na hata pale tunaposafiri kwenda sehemu ambazo si mbali sana na Morogoro kama vile Dodoma, basi wana Morogoro wote waweze kuja na kuweza kuishangilia timu yao ya Mtibwa.
Mwenyekiti, kwa kumalizia, nilikuwa natamani pia, mara mwisho nilifanya mazungumzo na wewe nilikuuliza kuhusiana na ishu ya Abdul Twalib Mshery pamoja na Yanga. Pengine ningependa kufahamu ni hatua gani ambayo mlifikia kuhusiana na sehemu ya kile ambacho aliwahi kuzungumza Tobias Kifaru kuhusiana na madai ya fedha ya mauzo ya Abdul Twalib Mshery.
Hilo ni swala ambalo liko katika utawala, na kama nilivyokueleza kwamba swala la Yanga na Mtibwa juu ya Twalib Mshery ni swala ambalo lipo kimkataba, na hivyo tusingependa tuzungumze jambo lolote lililopo kati ya mkataba kati ya Yanga na Mtibwa, kwa sababu ni masuala ambayo ni private na yanawahusu Mtibwa na Yanga. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba Tumefanya mkataba, tumewapatia mchezaji na mambo mengine yanabaki kuwa ni katika mkataba. Kwa hiyo tusingependa tu kulizungumzia jambo hilo, isipokuwa tu jambo moja, ndugu mtangazaji, ni kwamba tumefanya pia mabadiliko katika administration. Tumeweza kuleta CEO mpya, Bwana Sadi Kawamba,
Ndio.
ambaye anakuja kuongeza nguvu katika administration na hivyo kuifanya timu iweze kwenda vizuri zaidi. Kwa tunaamini kwa uzoefu wake, mtu amepita TFF, amepita pia Azam.
Yeah.
Kwa hiyo anakuja Mtibwa akiwa na uzoefu wa kutosha, na tunaamini kabisa kwamba mchango wake ni mkubwa na utatufanya tuweze kuimarika zaidi.
Na kwa kumalizia pia mwisho, mwenyekiti, kuna taarifa ambayo pia nimeona inasambaa kwenye mitandao ikihusisha mazungumzo kati ya mtandao mmoja wa Afrika ya Kusini na mchezaji wenu Abdi Banda. Amefanya mazungumzo, alikuwa akizungumza kuhusiana na kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Orlando. Mazungumzo yale yananukuu kwamba alikuwa anazungumza masuala ya rushwa akihitaja klabu ya Simba. Sijui kama hii taarifa umeiona kwako.
Sijaipata, ndo kwanza nakusikia wewe, kwa hiyo siwezi kuzungumzia jambo lolote linalohusu timu ya Simba. Timu ya Simba ina wachezaji, ina uongozi wake na ina kanuni zake za kuendesha timu, na nisingependa tulizungumzie jambo la timu nyingine.
Lakini ninyi kama Mtibwa huwa mna taratibu za kimaadili hasa kwenye lugha za wachezaji, hasa wanapofanya mazungumzo au kwa kuchafua ile brand ya mtu mwingine?
Ni wazi kabisa, inafahamika kwamba kunakuwa na code of conduct katika timu yoyote, kanuni na mtu anatakiwa aweze kubehave kwa namna gani.
Ndio.
Yes, sasa sheria zinawekwa, mara nyingine tunasema mtu mwenyewe kwa nafsi yake anaweza akaamua kulifanya jambo na jambo hilo maana yake litarudi kwake yeye na si kwa maana kwamba katika sehemu au taasisi anayoifanyia kazi, kwa sababu kuna makosa ya kitaasisi na kuna makosa ya mtu binafsi. Kwa hiyo mchezaji yeyote atakapoamua kuzungumza jambo lolote ambalo halihusiani na Mtibwa na kuichafua taasisi nyingine, hilo linabaki kuwa ni la kwake yeye na si la Mtibwa.
Nakushukuru sana mwenyekiti, na tukutakie maandalizi mema pia kuelekea mchezo wenu dhidi ya Dodoma Jiji, na kila la kheri katika kuhakikisha Mtibwa inarejea kwenye kiwango chake.
Shukrani sana.